Leo tumekuwa na mazungumzo ya takriban miezi miwili sasa, lakini leo tumefikia kilele, tunaenda kusaini makubaliano ambayo tutaweza kushirikiana katika kuandaa, kusimamia, kutangaza, kuhamasisha, lakini pia kukuza hadhi ya huu mchezo wa baiskeli. Katika kutimiza adhma hii, tunatarajia kushirikiana na mashirika mbalimbali ambayo yatatumia fursa hii kutangaza biashara zao na wao kuweza kurudisha kile ambacho wataweza kukitoa katika mchezo wa baiskeli. Lakini zaidi tuna mipango mingi ya kuweza kuwafanya watu waanze kuendesha pia baiskeli au kushindana pia kwenye baiskeli kwa ajili ya kuboresha afya zao. Ukiangalia nchi za nje huko Ulaya na kwingineko, sasa hivi watu hawatumii tena sana magari, wanatumia baiskeli kwenda maofisini, wanatumia baiskeli kufanya shughuli zao za binafsi.
Labda tu mimi niongelee jambo ambalo ni muhimu sana. Mchezo wa taifa kwa nchi yetu au nchi zote duniani kwa mfumo wa chama chetu cha baiskeli cha dunia UCI, mchezo wa taifa lolote ndio mchezo mkubwa kabisa katika nchi hiyo. Sasa hawa mabwana tutaanza nao kwenye hilo ambalo litafanyika mwezi wa 6. Ni mchezo mkubwa kitanzania, lakini pia tukumbuke kwamba mchezo wa taifa wa baiskeli ndio mchezo unaotupatia timu ya taifa ya baiskeli ya Tanzania kwa pande zote, wanawake, wanaume na vijana. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa na ni mchezo muhimu sana kwetu wa Tanzania na wanamichezo kwa jumla, lakini pia ni muhimu kwa maendeleo ya baiskeli ya Afrika kwa sababu sisi tuko chini au ni wanachama wa chama cha baiskeli Afrika CAK, lakini pia ni wanachama wa shirikisho la mchezo wa baiskeli duniani UCI.